Habari za leo shetani wa Simba.
Malaika, naitwa Malaika.
Okay, leo watani wako umeonaje leo wamecheza dhidi ya Copco?
Iko vizuri. Cha kwanza mimi naitwa Malaika wa Simba. Ya, Malaika wa Simba na ndo maarufu sana. Nimeona mchezo wa leo, mchezo wa dhidi ya Copco. Copco kwetu ni vifaranga vya bata.
Ndio.
Sawa. Kiasili ya kwetu, kilugha chetu ni vifaranga vya bata. Na hao ni kweli ni vifaranga kwa sababu ni Wasukuma na pia ni watu ni wale wale. Sawa. Maana wote wachezaji ni Wasukuma.
Ndio.
Sawa. Na Wasukuma kazi yao ni kuchunga, sawa, pamoja na kusukuma mizigo. Sawa. Kwa hiyo leo ni kidogo nimepata shock kidogo kuona Yanga anaenda kuwafunga Copco goli 5. Nilitamani au niliona kwamba kipindi cha kwanza Yanga ashinde goli 5, kipindi cha pili Yanga ashinde goli 5.
Ziwe 10.
Ziwe 10 kutokana na hivi vifaranga, kwa sababu wale Wasukuma hata lishe yao ni ndogo. Wanakula miogo miwili kila mchezaji. Sawa. Sasa miogo miwili na ukiangalia wachezaji wa Yanga wanakula kuku mzima. Huo ni tofauti hapo?
Hakuna tofauti.
Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana.
Ndio.
Sasa mechi ya leo watu, mimi nilikuja kuangalia kiuhalisia tu niseme kwamba mashabiki wa Yanga wote niliwaambia mwanzo kwamba mashabiki wa Yanga sasa hivi wote wananuka midomo. Lazima mfahamu.
Wana
Mashabiki wa Yanga wote sasa hivi wananuka midomo. Sawa. Kwa sababu sio saizi yetu. Hawana cha kuongea, sawa. Yanga sasa hivi hawana cha kuongea zidi ya kujiongelesha na kujichekesha. Sasa kama wote wananuka midomo, sisi ina haja gani ya kuweza kuongea na Yanga? Sio type yetu. Type yao Yanga ndo hawa kina Kopi kwao.
Hapana.
Sema nzuri, hawa kina Kopi kwao ndio type ya Yanga Afrika. Kwa sasa hivi hii ndio type yao. Niwaambie Yanga sasa hivi wana maisha ya gusa achia, sawa, maumivu yaendelee.
Gusa achia turudi ligi kuu.
Yaani gusa achia, sawa. Tuzidi kuvurugika. Hapa sasa na kuvurugika. Mchezo leo umecheza, nilidhani kidogo Yanga watapata Fox. Sawa. Kuna neno moja mtu aliniambia, sasa sikumzingatia sana. Nikaambiwa kwamba Yanga sasa hivi ni sawa na mwanaume aliyoachika.
Kwa nini?
Mwanaume aliyoachika ghafla na mpenzi wake au na mkewe. Sawa, maana yake ya kujiandaa kuachika.
Lakini wao wanasema na nyinyi mnacheza kesho.
Sisi tunacheza kesho. Sisi kesho hatuchezi. Kesho sisi tunakuja kunywa maji ya Kilimanjaro.
Mnakuja kunywa maji?
Maji ya Kilimanjaro. Kesho sio mechi.
Kwa nini?
Tunakuja tunakunywa maji, tukawa tunaondoka zetu.
Mnakuja kutalii tu hapa.
Ndio maana yake. Kwa hapo nafikiri umenielewa. Kilimanjaro ni sehemu ya utalii. Afrika mzima na duniani wanafahamu mlima Kilimanjaro au Kilimanjaro ni sehemu ya utalii. Hata maji yetu na pia Kilimanjaro kuna ule mlima wa Kilimanjaro. Maana yake kesho sisi hapa tunakuja kuja kutalii, tunawaangalia tu, tunawapiga, sio chini ya goli 8. Niwaambie.
Kesho mnashinda goli 8?
Sio goli 8, sio chini ya goli 8. Ina maana tunashinda sio chini ya goli 8, hata 10 kesho zinafika.
Na juzi Simba Queens nao wameshinda 11.
Si ndio kawaida yetu. Unajua Simba, ukishabikia Simba ni raha sana. Kila kona utakako kuingia Simba Sports Club inafanya vizuri msimu huu. Ukienda kwenye Simba Queens wanafanya vizuri. Ukirudi Simba vijana wanafanya vizuri. Ukirudi Simba wenyewe mwamba kwa mamwamba ambao wamekomaa kwa hapa na pia wanafanya vizuri. Unaona kwamba sasa hivi kwamba tunaenda kukusanya mabilioni ya